Je, wewe ni msanii hivi unachukuliaje hizi ambazo zinaendelea sasa hivi, dada yetu Mange Kimambi kuposti mambo ya ndani ya wasanii, anaposti picha za utupu na nini, wewe unachukuliaje?
Da, yani kwa kwangu mimi inaniumiza sana bro. Inaniumiza kwa sababu yani mimi mwenyewe pia ni msanii unajua. Mimi msanii. Sometimes nakuwa niko club labda. Yani shabiki yangu tu amependa tu kuniona vile, na bahati mbaya kwa bahati nzuri amechukua video. Si unajua love ile. Umeona? Alafu inatokea vitu kama vile pale. Inaumiza sana bro. Inaumiza. Yani sawa ni biashara tukatai, lakini sometimes ina cost sana. Mimi mwenyewe sipendi vile ninavyokuwa nafanya sometimes. Mange sipendi anavyokuwa nafanya. Sometimes unachukua clip ya mtu ya utupu na iposti. Da, yani mtu anaweza kazimia unajua. Yani kwanza motion ya kwanza tu mtu anaweza katetemeka kwanza kahisi kama miguu yani imetoka moto. Da. Yani ndio mimi kweli nimeonekana maskini wa Mungu hata alikuwa hajui kama anarekodiwa. Umeona? Imetokea tu from nowhere mtu kashachukua sasa. Umeona? Imetokea mambo kama ni biashara, lakini sometimes so haileti picha nzuri. Haileti picha nzuri tena kama mimi msanii ambaye ndo kizazi kipya sasa hivi, new generation. Hiyo inaniumiza sana bro. Inaniumiza. Afanyi poa unajua sometimes. Afanyi poa. Mimi mwenyewe na mind sometimes, lakini nashinda nafanyaje? Naongea hapa kwa machungu unajua inaniumiza. Inaniumiza. Haina tofauti kama haya ambayo nayaona sasa hivi kwa mwenzangu hapa Isa. Umeona? Haina tofauti kama nayoyaona sasa hivi. Hebu chukulia machungu anayoyapitia sasa hivi Isa. Anavyoumia sasa hivi. Ile haina ukweli, japokuwa ni mambo ya mtandao. Umeona? Ile haina ukweli ndugu yangu. Chukulia machungu anayopitia sasa hivi Isa. Yaani msanii kama mwenzangu pia anavyomuona anavyoumia. Can you imagine uje kutokea kwangu nafikiri inakuwaje? So poa. Yaani mimi sifurahi, yani sifurahi. Sifurahi, yaani sijapenda bro. Sijapenda.
Ikitokea kama leo kutokea kwa Isa Azam, si ndio? Kwako sasa imekutokea papa papa Mange akuposti bwana J na hivi na hivi, tukutane Mange Kimambi huko. Wewe vipi?
I say bro, si nisemeje yani.
Kama nilivyokuambia kwamba leo nitakuwa na msanii wa kwanza Singeli ambaye ni msomi. Niko naye hapa kama unavyoweza kumuona, anaitwa J Dread. Bwana J, mambo vipi?
Poa poa ndugu.
Shwari.
Shwari kabisa yani.
Bana, kwanza wewe naomba utu prove wrong kwamba wewe ndo msanii wa kwanza Singeli msomi, lakini pia ndo msanii wa kwanza ambaye unawaka mnyamwezi kuliko wasanii wote wa Singeli, kama watu ambavyo huwa wanadhani kwamba wasanii wa Singeli wauni wauni na nini. Niambie mzee.
Yaani mimi katika harakati zangu za muziki, kwanza licha kwanza kufanya muziki wa Singeli, mimi nilikuwa nasoma. Nimepiga ya kwanza paka standard 7, nikaua, nikaingia paka 4, nimeua. Inshallah Mwenyezi Mungu tena akanijalia paka chuo nimepiga. Umeona? Sasa harakati za maisha zikanikuta paka leo ninaimba. Na leo ndo msanii wa kwanza vizuri wa Singeli, nina elimu afu naimba vizuri. Umeona? Yaani katika vitu ambavyo niliweza kugundua, yani sio kwamba eti kusoma ndo kusifanye usimbe muziki wa Singeli, hapana. Yani unaweza kuwa unasoma na ukasoma paka chuo ukawa na master, lakini ukafanya muziki wa Singeli. Muziki wa Singeli hauchagui paka mtu paka amesoma sana ndo anafanya, hapana. Muziki wa Singeli unafanya kila mtu. Mimi nimesoma paka chuo na mshukuru Mungu tena nimesoma NIT mimi. Umeona? Ndio hivyo, lakini nashukuru paka sasa hivi nafanya muziki mzuri sana, na kama nataka uamini, nimeachia sasa hivi nyimbo yangu ina siku mbili. Ina siku mbili YouTube, J Dread. Nyimbo inaitwa Bado Kidogo. Siku mbili nimepiga 7K.1. 2 days. Ndani ya masaa 5 tu nimepiga 1K.1. Mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi nyimbo yangu ina 7K.5 ipo YouTube. Umeona? Ipo YouTube na inafanya vizuri. Alafu naamini kabisa kwenye muziki wa sasa hivi wa Singeli, unataka tu discipline, alafu kitu kimoja, imba tu muziki mzuri. Amini kwamba imba tu muziki mzuri. Hebu kaangalie muziki wangu ambao nimeutoa sasa hivi, kautizame muziki wangu. Yaani inaitwa Mapenzi. Mapenzi aliumba nani? Sio kuachana shingapi. Mapenzi aliumba nani? Umeona? Kausikilize afu uone. Naamini kabisa kwamba mimi katika tasnia ya muziki wa Singeli, mimi naamini hamna msanii yoyote hapa Tanzania. Hamna msanii yoyote hapa Tanzania ambaye wa Singeli ambaye ni Mnyamwezi kama mimi, alafu mwenye muonekano kama wa kwangu mimi. I swear hamna. Hakuna.
Okay, sawa. Sawa. Unasema hakuna msanii wa Singeli ambaye ni mnyamwezi kama wewe, ananyuka kodi kama wewe, aliyesoma msomi, si ndio? Lakini juzi kati nikutana na D-Voice akaniambia kwamba yeye ndo msanii wa Singeli ambaye amefika mpaka form 5, anayeshoot vichupa vikali, ambaye anavaa, msanii ambaye anamiliki gari. Wewe sasa utaniambiaje kwamba ni msanii mkali kuliko wote wa Singeli?
Bro, mimi Mnyamwezi nisikupitishie. Yaani D-Voice mwenyewe ni mweusi.
Hawezi kufikia kwa rangi, mimi na rangi bro. Nina sura bro. Mnyamwezi nina tattoo bro. Niko fresh na rasta bro. Yaani mwenyewe ukiniona tu Mnyamwezi ninavaa bro. Gari sio kwamba sina gari ninayo, haina rakshi. Iko nje hapo na rakshi. Fungu wangu sio imekaa hapo. Na rakshi bro. Na lakshi. Sio kwamba gari sina, na lakshi bro. Yaani kwa nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi ni Mnyamwezi tena, ni Mnyamwezi tena. Nishamwangalia paka picha zake nimeziona. Ah, ana unyamwezi gani sasa ndugu yangu? Alafu ile form 5 failure ile unajua. Ile form 5 failure, sure kabisa form 5 failure sio Mnyamwezi yani. Mimi niangalie ni Mnyamwezi paka Mnyamwezi tena yani.
Wewe umefika mpaka chuo haraka.
Chuo, alafu nipige NIT. Alafu namshukuru sana nimechukua marketing mimi.
Ameshika maji.
Nimechukua marketing.
Okay.
Alafu bado leo hii mimi naimba muziki wa Singeli mzuri, Kinyamwezi sana. Wewe angalia hata nyimbo yangu, angalia nyimbo yangu. Chupa kali, watoto wamecheza, mimi mwenyewe nimeua, Mnyamwezi ni hatari.
Kwa hiyo watu wanavyosema kwamba wasanii wa Singeli wengi ni wahuni, wengi ni wasanii ambao wametoka mtaani hawajasoma, wewe unatuthibitishia hili kwamba wewe kuna hilo kundi haupo kabisa.
Mimi sipo, alafu mimi Mnyamwezi sana, mimi sipo, alafu niko tofauti sana na waimba Singeli wengine. Fuatilia hata picha zangu Instagram. Mimi niko tofauti kabisa, hata life langu niko tofauti kabisa. Na mziki nafanya kwa sababu naupenda, alafu mziki nafanya wa Singeli kwa sababu mimi naupenda, alafu ni mziki ambao nina kipaji nacho. Mimi na talent, alafu na kipaji. Naimba sana. Fuatilia hata nyimbo yangu imefanya vizuri sana sasa hivi, nyimbo yangu imefanya vizuri kwa muda mfupi tu imefanya vizuri. Na naamini kupitia hii nyimbo tena na kuna Dubwana nitalia bonge mashine hatari sana. Umeona? Naimba bro. Naimba sieti mbambamba. Mimi sieti mbambamba ndugu yangu. Sina mbambamba. Alafu katika maisha ambayo naishi mimi, naishi Kinyamwezi yani poa kabisa cool. Alafu ili sio fake life, real life yani. Muda wote unanikuta nimewaka Mnyamwezi kama hivi nimependeza yani nimepoa. Umeona? Alafu naimba muziki wa Singeli. Take care na akili ndugu yangu.
Basi watu watakuwa wanajiuliza hapo kwamba wewe ni msanii mpya wa Singeli, umeachia ngoma kama mbili, hii ya pili hii bado kidogo ndo kama imeenda hivi, alafu unavyosema kwamba ndo msanii unaivaa unaipendeza, watu watakuwa wanajiuliza unafanya nini tofauti kingine na muziki ambao tunakuona nao.
Tofauti na muziki before kabisa, tofauti na muziki mimi nafanyaga nasokota dread, nimesokota mastaa kibao sana. Nasokota dread. Umeona, nasokota dread nikiacha na muziki, alafu ni fundi professional sana wa dreadlocks. TZ nzima hii. Hamna mtu anayenifikia kwa kunyonga dread hapa. Hayupo. Namtengeneza Barnaba, namtengeneza Lukelu Kamo, namtengeneza nani? Ozu. Umeona? Nikiacha Ozu namtengeneza nani huyu? Namtengeneza nani huyu? Namtengeneza Lavalava mimi nywele. Tukimwacha Lavalava namtengeneza nani huyu nani? Yaani natengeneza wasanii kibao, yaani wasanii kibao. Mkali wenu. Tumwache mkali wenu basi. Yaani wasanii kibao mimi nawatengeneza dread bro. Na ni msanii ambaye nasokota dread vizuri. Akacha na muziki wa Singeli yani hapa. Unyamwezi nimeanza kitambo yani. Angalia kazi zangu zote hata za dread pia. Achana na muziki ambao nafanya sasa hivi. Nafanya vizuri mno. Ni mtu ambaye nasota mastaa kibao yani nasota mastaa kibao. Hata wenyewe wananijua. Umeona? Nimeanza kwenye dread mpaka leo nimefanya muziki, alafu nimefanya vizuri sana. Alafu ni Mnyamwezi. Songei sana kwa ni Mnyamwezi kusema kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,